Mimi ni beba wa hapa soko, kwa hii soko. Hawa ma MCA huwa wanatunyanyasa juu hakuna kitu wametufanyia na sisi ndio enye tumewachagua. Sasa hawa MCA ni pesa tu wanakula, wanafanya tu mashaji, mashaji, mashaji kila wakati, kila masaa ni mashaji, yani kazi yao tu ni mashaji. Sisi huwa tu tunakaa tu hivyo, tunateseka. Sasa ukiangalia kama huku venye tunakaa hata hatuna pesa, hata chai tunakopa. Hapana, sisi unajua huwezi jua mtu mzuri na ule mtu mbaya. Sasa sisi tunawachagua kama watu wazuri, watutusaidie. Sasa ukiingia huku kwa hii mabarabara hii ya Majengo, Kiawara, Witemere, imeharibika kuharibika. Hakuna gari inaweza ingia huko. Sisi tunachora venye tunaweza chagua watu wengine wazuri wenye wanaweza tusaidia. Kama ni hizo barabara waangalie, kama ni takataka, takataka ukiingia huku Majengo imejaa, imetapakaa kila pahali.
County government iko chonjo huku, tumehamia tu, soko yetu inajengwa tu kule chini. Kulingana na maoni yangu, hii mambo ya county government ama MCA wametuzoea jo. Unasikia ati wanataka sauna, sijui gym, sijui swimming pool, hata ndio tulikuwa tumewapelekea panya huko. Kulingana na maoni yangu, mi naona governor ako chonjo, lakini ama MCA ndio wanamuangusha. Mi naweza advise hawa wazee, hawa mavijana. Unajua mi ni mzee, ni shida imenifanya kijana. Mi ni mzee. Naweza advise wakuje hapa tufanye kazi, waache kuchagua makazi. Si tu, ni watu tumesoma, tumejaza makaratasi huko kwa nyumba, lakini hatuchagui kazi. Wakuje tufanye kazi. Hii kazi yetu si lazima ukuwe na stock, si lazima ukuwe na pesa. Unahitaji tu kukuwa umekula vizuri, na pesa huku utapata. Watoto, sisi tuko na mabibi, tuko na watoto wanakula, wanakunywa na maisha inaendelea.